Hello guys, habari za mchana, habari za siku ya leo. As kama nilivyoahidi kwamba kutakuwa na darasa la free kabisa, yani bure, kuhusu basics za forex, yani mwanzo wa forex na vitu muhimu kabisa vya kwanza mnavyohitaji kufahamu kuhusu forex. Na hapa ni kwa wale ambao hawajui kabisa forex. Kwa hiyo hapa tutajua kwanza siku ya leo episode 1, tutafahamu kwanza nini maana ya forex, kina nani wanaofanya forex, inakuwaje. Then episode zingine zitaendelea kama kwenye message nilio pin hapo kwenye group inavyosema, tutaenda hatua kwa hatua, na nina imani mpaka tutakapomaliza course hii mtakuwa mshapanua upeo wa kufahamu forex, mtakuwa mshaifahamu kiasi gani na jinsi gani inavyofanya kazi. Na ukifahamu basics, watu wengi wanapenda kuskip basics, lakini hii basic ndio sehemu ya muhimu kuu ikiwa wewe unahitaji kuwa forex trader. Huwezi ukaenda intermediate au advanced ukaanza kutrade na uka make profit kama umeruka basics. Hata mapro na maguru ambao wanatengeneza mamilioni kwa siku, matrilioni, lakini huwa wanarudi kwenye basics. Huku kwenye basics ndio sehemu kuu muhimu. Kwa hiyo ukijua basics na ukaielewa, hata ukienda kwenye intermediate na advanced hakuna kitakacho kusumbua. Kule sana sana ni kusoma tu strategies mbalimbali, lakini kule hutofundishwa pip ni nini, hutofundishwa MT4 ni nini, hutofundishwa buy limit ni nini, hapana. So chap chap kwa kwanza, utangulizi wa forex. Okay, forex ni nini? Mtu anaweza akajiuliza forex ni nini? Kwa lugha ya Kiingereza na lugha fupi zaidi, forex kirefu chake ni foreign exchange, ubadilishaji wa fedha za kigeni. Pia wengine huwa wanaita FX2 basi. Kwa hiyo popote utakapoona FX ujue hicho ni kifupi cha forex, ambayo ni kitendo cha kubadilisha sarafu au shilingi hii dhidi ya nyingine, au kuuza sarafu hii dhidi ya nyingine. Unaweza ukawa na dola ukaibadilisha kwa kuiuza kwa mtu mwenye pound, na pound akakupa wewe, mnabadilishana fedha, mnabadilishana dola na pound, au dola na pesa ya Tanzania, Tanzanian shilling, namna hiyo. Hiyo ndo forex inavyofanya kazi. Na unafanyaje forex? Katika forex hizi shilingi au sarafu zinauzwa kupitia dalali au muuzaji, na zinauzwa kwa pair, yani jozi, pair mbili. Mfano euro na dola ya Kimarekani, au dola na pesa ya Tanzania, au pound ya Uingereza na yen ya Japan. Lazima ziwe katika pair. Ili forex ikamilike, ubadilishaji wa pesa za kigeni ukamilike, lazima kuwe na pair mbili. Either Tanzanian shilling na dola, au dola na Tanzanian shilling, au pound au Chinese yen na Tanzanian shilling, au pound na dola. Kwa hiyo hivyo ndo inavyokuwa. Na soko la forex mpaka leo, na hii itabaki kuwa hivyo mpaka kizazi kijacho, ndio soko kubwa na maarufu zaidi la kifedha duniani. Kwa sasa ndio tuna cryptocurrency, yani tuna Bitcoin, Ethereum, sijui nini, haya mashilingi ya kidijitali, global crypto markets, lakini bado forex ndio linaloshika hatamu. Kununua sarafu ni kama kununua hisa katika uchumi fulani au kampuni fulani, yani tunazungumzia kuhusu stock exchange. Kwa mfano kama inavyosema, unaponunua yen ya Japan, unakuwa umenunua hisa za uchumi wa Japan. Yani uchumi ule wa Japan, wewe unakuwa umenunua hisa zake. Au Marekani anaponunua shilingi yetu sisi ya Tanzania, yani anakuwa amenunua hisa katika uchumi wetu wa Tanzania. Hivyo ndo inavyokuwa. Tofauti na masoko mengine ya fedha kama soko la hisa la Dar es Salaam, soko la forex halina eneo halisi wala soko kuu.
Yani popote pale, wakati wowote, lenyewe nilipo tu. Hivyo ndo inavyokuwa. Soko la Forex linachukuliwa kuwa soko la over the counter au OTC au interbank. Kwa maana yake kwamba hawa ndo wana uwezo mkubwa zaidi ya kumiliki au kusimamia mambo haya, lakini yoyote mwenye uwezo anaweza akafungua bureau de exchange, yani sehemu za kubadilishia hizi pesa za kigeni. Hivyo ndo inavyokuwa. Na soko hili lipo kwa mfumo wa kibenki, lipo pia katika mfumo wa kimtandao, na unakuwa ni kielektronic, na forex huwa inakuwa ni masaa 24 kwa sababu pesa zinabadilishwa kila wakati. Mpaka dakika hii tunayoongea, kuna watu wananunua dola dhidi ya hela Tanzania au wananunua pounds dhidi ya dola ya Australia. Unachohitaji ili kuanza hii biashara ya forex kama inavyoonyesha hapo ni kompyuta yako, smartphone yako, internet yenye kasi nzuri na knowledge au ujuzi jinsi ya kufanya hii biashara. Kuna watu, hata mimi nilikuwa hivyo hivyo na bado mpaka leo nimezoea hii tabia, lakini si hali halisi. Kuna watu wanapenda kusema, ikiwemo na mimi, tunacheza forex au nataka kucheza forex. Hapana. Forex sio mchezo. Forex ni biashara kama biashara nyingine, lakini ile lafudhi ya mazoea kusema mchezo mchezo, hata mimi nilikuwa hivyo hivyo na mpaka leo wakati mwingine nasema unafanya nini? Nacheza forex. Ah, no. Ni mazoea, lakini forex ni biashara tena ya serious kabisa, na ipo na itaendelea kuwepo. Sio kitu kama hizi network tunazofanya SME au sijui nini, kwamba zinakuja na wakati wote zinaondoka. Hapana, hii ni permanent, ipo na itaendelea kuwepo. Ni wewe na ujuzi wako, labda ufe wewe, lakini yenyewe itabaki kuwepo na itaendelea kuwepo. Wajukuu na vitukuu wote watavikuta, vilimbukeza vyako wote wataikuta hii biashara. Kwa hiyo forex ni biashara, tunafanya biashara na wala hatuchezi. Aina za forex, kuna forex ubadilishaji katika nje ya mtandao, yani offline exchange. Unabadilisha sarafu katika fomu halisi wa kutumia ofisi za kubadilishia fedha, Bureau de Exchange. Bureau de Exchange mfano pale Posta au Kariakoo, unaenda wewe unampa mtu hela ya Oman au hela ya Marekani, unampa kwa shilingi, unampa ikiwa yenyewe ni shilingi tuseme moja mfano ya dola ya Marekani, dola moja unampa. Ukimpa yule, yeye anakupa 2300 ya Tanzania. Tayari ushabadilisha. Yaani live ni mkono kwa mkono. Wewe labda umetoka zako kufanya kazi kwa Arabuni au wapi, unarudi na hela zako, unataka sasa ziwe za Tanzania. Hata airport hizi Bureau de Exchange zipo. Unaenda unampa ile hela nchi fulani, na wewe anakupa ya Tanzania. Au ukienda kule Marekani mfano, unatoa hela ya Tanzania, wao wanakupa hela za Marekani, yani dola. Hivyo ndo inavyokuwa. Kisha tuna biashara mtandaoni, yani online trading. Hii inakuwa unafanya kwa njia ya mtandao, huendi popote, hapo hapo ulipo, ukiwa tu na simu yako au kompyuta, unatumia mabroka. Mabroka ni mawakala au ni madalali. Kwa hiyo ofisi yako inakuwa ni mtandaoni online, kwa kutumia simu yako au kompyuta au tablet. Wewe unakuwa ni unafanya online, unapata profit online, pesa zako zinaingia benki, yani ki online online, yani mtandaoni mtandaoni, huendi kokote. Hivyo ndo inavyokuwa. Kuna kitu hapa nataka nionyeshe. Hii ni structure ya forex, biashara ya forex inavyokuwa. Hawa ni traders, yani ndo sisi sasa. Kwa jina lingine sisi ni retail traders. Sisi ndo wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Huyu ni broker, huyu katikati hapa ndo dalali. Kisha orders ni vile sisi tunavyoweka mitaji yetu na kununua au kuuza. Unaona? Kisha huyu tier 1 ni liquidity provider. Liquidity provider ndo hao wanaoendesha soko la forex zaidi. Katika sasa hii tunazungumzia zaidi kwenye online kuliko offline. Japo ni offline ni hivyo hivyo.
Katika offline kunakuwa na benki pale unapoenda au airport mfano, wanakuwa ni tier 1. Kisha kunakuwa na dalali. Dalali ndo yule anayekupa wewe pesa. Unaona, anayekuuzia au anayenunua kutoka kwako. Kisha wewe ndo unakuwa ni retail trader, mfanya biashara mdogo. Lakini inakaa vipi katika online trading? Katika online trading huwezi ukafanya forex bila broker. Ndio maana unasikia broker, broker, kuna broker Super Forex, kuna broker Exness, kuna broker Pepperstone, kuna mabrokers wengi mno. Sasa mabrokers kazi yao nini? Mabenki ndo wanaoendesha soko hili. Kwa nini? Kwa siku wao oda zao ni matrilioni, mabilioni. Benki yaweza kaeka 10,000 au 20,000 katika forex? Hapana. Yeye akinunua pounds, yani Marekani, pound akinunua dola ya Marekani ananunua kwa trillion, na akiuza yule anauza kwa matrilion. Unaona mzunguko wao ni mabilioni, matrilion. Na sio mabenki peke yake wanaofanya mzunguko huu, kuna makampuni pia, kuna Coca-Cola, kuna Barclays, kuna kampuni nyingi nyingi mno, kuna Netflix, yani makampuni tele yanayozungusha hili soko la forex kwa masaa 24. Sasa wewe mwenzangu na mimi utatoa wapi hizo trillion au bilioni? Huna pa kuzitoa, huna kabisa pa kuzitoa. Ndio maana kuna kuwa na forex broker, dalali yani. Hawa ma forex broker kazi yao, utasikia forex broker $1, yani shilingi 2500 unaanza kutrade. Kweli wewe uanze kutrade na 2000 vivi? Usingeweza. Kwa hiyo hawa ma forex broker, sisi ndo hawa ma traders. Tuna deposit au tunaweka mitaji yetu kuanzia mfano $1 mpaka $10 mpaka kiasi chako unachoweza. Ukishaweka mfano umeweka shilingi $10, 25,000 umeweka kwa broker, si ndio? Broker anachukua mtaji wako. Akishachukua mtaji wako, anachanganya na bilioni zake yeye, anaweka oda moja kwa moja mpaka huku pamoja na mabenki makubwa. Yani tuseme wewe una pound ya Uingereza, si ndio? Unahitaji iwe hela ya Tanzania, uibadilishe iwe ni Tanzanian shilling. Sasa wewe huna uwezo wa kushindana na hawa mabenki makubwa wanaotia matrilioni mabilioni, utafikaje huku? Lazima utumie huyu broker. Kwa hiyo ukitumia huyu broker, umeweka $10, si ndio? Umeweka $10, lakini wewe unataka ununue hela ya Tanzania kwa kupitia pound yako. Kwa hiyo utachagua kama una risk $10 yote au ni unatoa $1 tu ndo unataka ubadilishie. I mean sorry, pound. Tumetolea mfano wa pound. Unatoa pound yako moja au 10 ulizoweka. Kama unataka kurisk pound moja, basi una deposit $10 kwa broker. Kisha deposit, kuna sehemu ya kuweka oda. Wewe utabuy, wewe utaona unabuy na $1 yako, si ndio? Ile $1 yako wewe unaona ina buy na unaingiza profits. Lakini si wewe pale. Baada ya kuweka $1 yako, broker sasa yeye anakuongezea. Kuna kitu kunaitwa leverage, tutakiangalia. Broker anakuongezea yeye mtaji wake, ndo anakusaidia kwenda kuweka oda sasa sokoni. Na masoko yanazungushwa na hawa tier 1 kama tulivyosema, mabenki, makampuni makubwa makubwa. Unaona? Broker anakuchanganyia mtaji wake na 2000 yako, anaenda kuweka huku. Huku faida zinapopatikana sasa, yani ndo umenunua sasa huku, hawa wanakuuzia ndo wanunuzi, au kama wewe ndo unawauzia inavyokuwa, lakini kwa vyovyote broker ndo anayekusaidia wewe ili uweze kufanya hiyo biashara. Ndo umeweka orders zako huku, ile faida utakayopata baada ya hawa kama ndo wamenunua au wamekuuzia wanataka kurudishia pesa, faida yako sasa. Hawa wanatoa pesa au zile riba asilimia ambazo wewe unatakiwa urudishiwe, wanampa broker, wanatuma kwa broker. Broker akishapokea na yeye anakuletea faida ya asilimia yako kutokana na kile ulichoweka. Yani wewe, okay, ngoja nichukulie mfano gani sijui. Tuseme ngoja nitumie tu dola, nishazoea dola. Wewe umeweka $10 kwa broker. Baada ya kuweka $10, unataka ununue Paundi dhidi ya dola kwa dola yako hii moja, si ndio? Sasa una dola moja unataka ununue pound. Sasa huna uwezo wewe wa kuja kutrade huku wanaozungusha matrilioni. Kwa hiyo wewe unaponunua pale kwenye MT4 yako, unapobonyeza buy, ukibonyeza tu buy pale ukibofya, yani nunua, moja kwa moja broker yeye automatic, yani anakuwa anakuingizia mtaji wake, anakuongezea ili wewe oda zako zifike wapi? Huku sokoni. Ukishafika ukinunua, hawa sasa wanakuuzia. Kukuuzia wanakuuziaje? Oda ndo ishafika, yani broker kashapeleka bilioni zake na ka 2000 kako, yani yako ka dola moja yako. Hawa wanamrudishia profit nani? Broker. Wewe hawakutambui kabisa, wao wanamfahamu broker. Hawa wakishampa broker liquidity, liquidity ni pesa eh? Wakishampa broker sasa ile 2000 yako uloweka, wanatoa riba ile, yani rate, wanaitoa wanakupa wewe share yako kulingana na ile thamani yako ya shilingi 2300 yako au dola moja. Dola moja ni sawa na 2300 kwetu, ndio maana nasema 2000. Kwa hiyo wewe umeweka dola moja unanunua nini? Pound, si ndio? Au tuchukulie unanunua Tanzania na shilingi. Kwa hiyo wewe ukitoa dola moja utapewa shilingi ngapi? 2300. Lakini ungesema uweke dola 10 zote au ninunue hela ya Tanzania kwa dola 10, wewe ungepewa 23,000. Yani broker yeye akishaenda kuuza huko au akishamrudishia, si ndo amenunua, wanampa pesa nyingi kwa sababu naye kaeka za kwake. Lakini yeye akishapata zake sasa faida au akisharudisha, yeye anatoa asilimia yako kutokana na kile ulichoweka. Si umeweka 23,000, yeye anakurudishia faida kutokana na asilimia ya ulichoweka. Kwa hiyo utapata faida yako, lakini hutopata zile bilioni zake, zile ilikuwa ni kama amekukopesha tu. Kwa hiyo kazi ya mabroka ni kutuwezesha sisi kufanya hii biashara ya forex hata tukiwa na mitaji midogo, kwa maana wao ndio wanatusaidia kuweka mitaji ya kwao kuchanganya na mitaji yetu midogo ili ipate kufika kule sokoni. Hivyo ndo inavyokuwa. Popote ambapo hujaelewa utaniuliza, nitakujibu. Lakini hivyo ndo inavyokuwa. Ili sisi tupate kununua pounds au hela yoyote ya kigeni, lazima tuwe na broker. Broker yeye atatukopesha hela, atatusaidia kutokana na mitaji yetu midogo kwenda kuweka oda huku, na faida itakayopatikana huku hawa sisi hawatutambui, watamrudishia broker, kisha broker atatupa faida kutokana na mitaji yetu midogo, ikiwa na yeye kashapata yake kubwa. Hivyo ndo inavyokuwa. Then tuje tuangalie nani anafanya biashara ya forex. Mtu anaweza kauliza. Hawa ndo washiriki watano wakuu wa soko la forex kama nilivyosema hapo mwanzo, mabenki makubwa. Hizi benki kubwa duniani kina Barclays, kina Absa, sijui kina mabenki makubwa makubwa hawa, kina Western Union, hawa ndo wanaozungusha ili soko la forex. Pia ni makampuni ya kibiashara kama Apple, Samsung, kuna ya Toshiba, kuna Huawei, kina Mo bado hajafikia hatua hiyo. Okay, kuna watu wengi wengi, makampuni mengi mengi sana. Serikali iliyokuwa nyuma naweza kusema ni Tanzania. Lakini unakuta South Africa, nchi kama South Africa wanafanya hii biashara tena ni online, wanapata faida, wanafanya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hata maserikali makubwa makubwa Marekani kote, Uingereza, unaona wanafanya hii biashara na wanapata faida kwa ajili ya kuendeleza miradi ya nchi yao. Pia kuna wadadisi. Hawa wadadisi ni wale wachambuzi wa soko. Hawa wanapata nafasi kubwa katika kulizungusha soko na wanapata faida kubwa sana. Hawa wananunua sarafu kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu, kisha wanazinunua tena kwa bei ya chini. Hawa sasa kwa jina lingine ni retail traders. Ndo sisi sasa hapa.
Okay? Baadhi yetu ni kama vile benki ya Equity, benki ndogo ndogo sasa, sio zile benki kubwa, Benki ndogo ndogo, kuna Equity Bank, kuna hawa ACB, KCB, Amana Bank. Tunazungumzia sasa hawa ni wadogo wadogo wenye uwezo wao, sisi wa kawaida. Kisha kuna sisi tena wafanya biashara wa reja reja, yani ndo sisi tena hapa, ndo sisi kabisa, sisi maskini tuliokuwa mitaani huko. Ukiachana na benki ndogo hizi, sasa sisi tuliokuwa mitaani huko, hawa yani ndo sisi soko la tunashika nafasi ndogo sana sokoni, na watu binafsi, yani kama mimi na wewe ndo sisi wenyewe. Tunabashiri katika kiwango cha ubadilishaji kati ya sarafu tofauti. Yani sisi hatuwezi tukaliendesha soko. Kwa hiyo sisi tunaangalia, saa hizi soko limepanda sana litashuka, basi tunauza. Saa hizi soko limeshuka sana, basi tununue, tunanunua. Hatujui wakati gani soko litanunua wala litauza, tunaotea tu. Na usiposoma ndo kabisa tunakuwa tunaotea otea tu. Na wengi newbies, yani watu wapya wengi wanaojifunza forex, hapa ndipo wanapoliwa sana pesa. Hujui sokoni nini kinachofanyika, we unabonyeza nunua tu, unabonyeza uza tu, unajibonyezea buy sell, we unajibofia bofia, hauelewi hata kinachofanyika. Lakini ndio maana mbele katika intermediate na advanced tutaeleweshana yote hayo. Kuna mengi zaidi ya kuchambua, tutafika mdogo mdogo. Nitawaelewesha kwa kuwa mmeamua kuungana na mimi, nitawaelewesheni hatua kwa hatua, sitawaacha nyuma. Popote pale ambako unahisi uelewi, yani wewe niulize nikufafanulie zaidi. Kwa hiyo hawa ndio watu wakuu watano wanaofanya biashara ya forex, mabenki wakubwa ambao wao ndo wanazungusha soko au wao ndo wanachezesha bei, makampuni ya biashara, serikali, wadadisi na sisi reja reja. Forex inafanyaje kazi? Mtu atauliza hivyo, forex inafanyaje kazi? Lengo la biashara ya forex ni kubadilisha fedha moja hadi nyingine kwa kutarajia kuwa bei itabadilika ili sarafu ulionunua iongezeke thamani ikilinganishwa na uliouza. Yaani mfano mzuri, umenunua embe kwa shilingi ngapi? 100. Lakini wewe hutoweza kwenda kuuza hiyo embe kwa 100 hiyo hiyo, lazima utauza 200 au 300 ili upate faida. Okay? Hivyo ndo forex inavyokuwa. Ili kupata faida katika forex, tunatakiwa tuzinunue shilingi zikiwa chini na kuziuza zikiwa juu. Yaani wewe una pesa ya Tanzania, uchumi wetu unavyopanda, basi wale wa Marekani watataka kufanyeje? Kununua pesa. Sisi uchumi wetu, pesa yetu iko juu, ina thamani, sisi ndo tunawauzia kwa sababu pesa yetu ina thamani. Uchumi wetu unaposhuka, pesa yetu haina thamani, basi sisi wale wa Marekani sasa watahitaji watuuzie sisi wao pesa ili sisi tuongeze thamani ya pesa zetu. Au naweza nikasema hivi, hii ina maana kama anavyosema, unanunua sarafu kama dola wakati bei yake ipo chini na unaishikilia, unakaa nayo. Bei inapopanda wewe unaiuza kwa bei kubwa. Sijui nimeeleweka hapo. Yaani uchumi wa Marekani umeshuka, dola zao thamani imeshuka, basi wewe zile dola utazinunua nyingi kisha utakaa nazo. Uchumi wa Marekani utakapopanda, yani manake na dola itakuwa imepanda thamani, basi wewe unaiuza ile dola. Ndio maana hata katika stock exchange ya Dar es Salaam, katika soko la hisa la Dar es Salaam, utakuta leo dola mara 2300, kesho dola 2500, kesho dola 3000, unakuta inabadilika badilika. Unahitaji kujifunza ujuzi, mbinu na saikolojia ya biashara hii, kuamua wakati wa kununua na wakati wa kuuza ili kupata faida katika forex. Sio kama biashara nyingine ukiona leo nyanya ndogo, ngoja mimi zangu niuze bei kubwa. Kuna knowledge unahitaji hapo kati ili ujue wakati gani ninauza na wakati gani najifunza. Hatatokea mtu akakwambia haya nunua tayari, uza tayari, hapana. Ni wewe unatakiwa usome ujue wakati huu naenda kuuza, wakati huu ninanunua. Mahitaji ya kufanya biashara ya forex. Kufanya biashara ya forex wala huhitaji vitu vingi. Unahitaji kompyuta, simu, iPad kimoja wapo. Ukiwa navyo vyote ni vizuri zaidi.
Lakini ukiwa na kimoja wako ni vizuri pia. Unahitaji mtandao unaopatikana, unaoshika vizuri wakati wowote ule. Kama siku hizi tuna 4G, basi unahitaji mtandao wa aina hiyo. Unahitaji account kwa broker. Wale broker nilikuwa nikiwazungumzia madalali, unahitaji account. Na nimekuambia mabroker wapo wengi mno. Na mbele tutakuja kuzungumzia mabroker gani ni wazuri na wanaofaa. Kuna wengine ni matapeli. Utapeli yupo mpaka kwenye forex, asikwambie mtu. Lakini ni unahitaji kupita njia sahihi. Na pia unahitaji mtaji wa kuanzia. Mabroka wengi mtaji wao ni $10, yani shilingi 25,000. Mabroka wengi mno. Lakini pia wapo mabroka unaweza ukaanza biashara ya forex kwa dola yako moja tu, yani 2300 yako au 2500 yako, basi inakutosha wewe. Na ukiwa umelielewa vizuri forex, ako ka dola moja 2300 kako, yani katakupa profit hujawahi kutegemea. Lakini kikubwa zaidi inahitajika ni ujuzi. So kwa leo naomba niishie hapo. Maana ya forex kama nilivyoambia. Then wakati mwingine kama nilivyowafahamisha, tutakuja tutazungumzia kuhusu hatua inayofuata, na kama hatua yenyewe si nyingine na ni kwa nini una trade forex, kwa nini unafanya biashara hii ya forex. Nilisema nitazungumzia hatua kwa hatua, sitoruka hata moja. Kwa hiyo hatua ya episode 2 nitakuja kesho, nitazungumzia kwa nini una trade forex. Kisha tutakuja market session, nyakati gani za kufanya biashara ya forex. Nitakuja nitawaambieni maana ya pips, lot size na exchange rates. Nitawaambieni maana ya leverage na matumizi yake. Kama nilivyoorodhesha, tutaenda hatua kwa hatua mpaka tutakapomaliza jinsi ya kuinstall na kutumia MetaTrader 5 na 4. Hapo inakuwa ni mwisho wa basics. Kinachofuata ni intermediate na advanced, lakini hizi ndo sehemu kuu muhimu unazohitaji kuelewa. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia, naomba niseme tutakutana kesho. Nitaendelea na episode 2. Swali lolote tafadhali usisahau kucomment, na pia uniulize chochote hata inbox, hata kwenye WhatsApp namba yangu, nifuate tu inbox kule, niulize chochote kwa huru, mimi nitakuelewesha zaidi. Kingine tafadhali usisahau kulike na kusubscribe channel yangu hii ya YouTube, na pia usisahau kujoin kwa mambo mengine zaidi katika group hili la Free Newbie Forex Trading, kwa free kabisa na kwa lugha ya Kiswahili. Watu wengi wametupa sana lugha yetu, lakini nimeamua iwe ni kwa lugha ya Kiswahili ili wenzangu pia Watanzania wenzangu mpate kuielewa kwa uzuri zaidi. Link ya group ipo kwenye channel description hapo chini, na WhatsApp namba yangu pia iko hapo, na maelezo mengine utayaona hapo kuhusu course mbalimbali. Zaidi ya hapo niwatakieni siku njema, msisahau kualika na marafiki zenu. Forex sio sehemu ya kusema ukimwalika mtu italeta lawama au vipi, hapana. Forex ni tofauti na hizi umiza vichwa kama risk taking, sijui SME au nini. Najua watu wengi bado wana majeraha ya SME na idea debate sijui kitu gani huko, lakini ni vizuri ukawaalika na wenzio wakapata kujifunza. Forex ni kitu tofauti na hivyo. Forex ipo milele, permanent, yani sio ya kuja na kuondoka. Niishie hapo. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Asanteni.